الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وبعد. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutufanya sisi kuwa ni katika umma wake, tena ummatul ijaba. Na hatuna budi kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa saa hizi tuko hapa kwa ajili ya kumswalia, kumuadhimisha, kumsifia, kumtangaza na kukumbushana mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hivyo, tukaweza kuwa tukutana kutoka sehemu mbalimbali. Kwanza tukaweza kufurahi kwa pamoja, tukaweza kujua na hali, wasiofahamiana wakaweza kufahamiana. Lakini kubwa linalofanya hivyo ni nini? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kwamba kinachotukusanya ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiki ndio kilichotukusanya hapa. Kwa ndugu zangu, hii neema tuliyokuwa nayo hatuna budi kuifahamu kwanza kwamba ni neema, na iwapo tumeifahamu sasa kwamba ni neema, basi twende nayo kwa mujibu wa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, sema e Muhammad, mkiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni, atawapenda Mwenyezi Mungu. Manake kielelezo cha mahaba ya kwamba mtu anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake ni kwamba na kumpenda pia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukishamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na ukawa umempenda, manake kwanza mapenzi alafu mutabaa. Ingawaje pia mapenzi yanaweza yakaletwa na mutabaa. Inawezekana mkawa mtu hana mapenzi ndani ya moyo wake, lakini akaelezwa umuhimu wa kumfuata Mtume, amfuate Mtume ili aepukane na adhabu, amfuate Mtume ili apate neema, pepo. Kwa hiyo akamfuata Mtume kwa ajili ya pepo, kwa ajili ya neema za akhera, lakini matokeo yake ndani ya kufuata kwake yakajengeka mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi na mutabaha ni vitu ambavyo vinalazimiana, ima yatangulie mapenzi halafu upatikane mutabaha, kwa sababu unayempenda utamfuata tu, au kupatikane kufuata kwa sababu nyingine isiyokuwa mapenzi, alafu baadaye sasa yapatikane mapenzi ya kumfuata, ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ala kulli hali, hata kwa yule ambaye amefuata kwa ajili nyingine, bado hatakuwa muumini wa hakika kama atakuwa hajajenga mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kama itakuwa wewe unafuata ili uepuke moto, unafuata ili upate pepo, lakini katika moyo wako hakuna mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua una mapungufu katika imani yako. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba hawi muumini mmoja wenu mpaka mimi niwe napendeza kwake kuliko kila kitu. Mpaka hata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la anta ya Rasulallah ahabu ilayya min kulli shay'in illa nafsi, wewe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu wapendeza zaidi kwangu kuliko vitu vyote ila nafsi yangu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, bado haijatosha hapo, imani yako haijakamilika bado, mpaka unipende kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Baada ya kujitathmini na kujitafakari, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akagundua kwamba mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nafsi yake ni makubwa zaidi kuliko anavyojipenda yeye. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sasa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wapendeza zaidi juu yangu kuliko kila kitu, hata nafsi yangu. Akamwambia, alana ya Umar, sasa imani yako imekamilika ewe Umar. Kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tufahamu kwamba ndio kitu muhimu cha lazima ili mtu awe ni muumini. Kama wewe huna mapenzi na Mtume, basi hujakuwa muumini wa hakika. Hata kama unafuata, lakini itakuwa kufuata kwako ni kwa ajili ya maslahi ya nafsi yako. Wewe kama ukiswali, ukafunga, ukaacha masia ili tu uende peponi au ili tu uepuke adhabu, basi maanake ni kwamba wewe unafanya ibada hizi kwa ajili ya nafsi yako wewe, waipenda sana nafsi yako. Lakini kama unafanya ibada kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa ndivyo alivyofundisha, ukawa na mapenzi makubwa ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, sasa wewe ndiye mkamilifu katika imani. Na ndio maana hata watu wa tasawuf wamewagawa watu wa ibada au waumini katika mafungu matatu. Kuna yule ambaye anafanya ibada kwa ajili ya kuepuka adhabu, ina maana kama kusingekuwa na adhabu asingefanya ibada. Na kuna mwingine anafanya ibada apate pepo, ina maana huyu wa kwanza huyu, kusingekuwa na adhabu hata kungekuwa na pepo asingefanya ibada. Huyu wa pili yeye anafanya ibada kwa ajili ya pepo, ili apate pepo. Ina maana yeye ibada yake ni kwa ajili ya pepo tu. Lau hakuna pepo wala moto pia asingefanya ibada. Lakini mwingine anafanya ibada apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndicho kinachomfanya akafanya ibada. Na yani ili fungu la kwanza ni moja, anafanya ibada ili apate pepo asende motoni. Na maana huu kusingekuwa na pepo na moto asingetaka hata radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini mwingine yeye anafanya ibada kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu, kuwa Mwenyezi Mungu ataridhia yeye akifanya ibada. Huyu ana daraja kubwa. Ina maana yeye pepo na moto basi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, akitaka atamtia peponi, akitaka atamtia motoni, bimashiatillah, lakini apate radhi tu za Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ameamrisha yeye afanye ibada, basi apate radhi zake. Lakini mwingine sasa huyo ni kuwa yeye kule kuamrishwa tu atende na kukatazwa Kwamba aliyeamrisha ni Mwenyezi Mungu, kwa taadhima ya Mwenyezi Mungu, basi yeye katika nafasi ya kwamba atafanya lililoamrishwa, ataacha lililokatazwa, bila kugeukia habari ya radhi ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kwamba yeye yuko katika maamrisho na makatazo. Mwenyezi Mungu ameniamrisha, natenda; amenikataza, nawacha. Huyu amemweka Mwenyezi Mungu katika nafasi yake. Ina maana hakuna fungu la nafsi yake katika ibada yake. Kwa mahaba ya kweli ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake yanaweza yakakufikisha hapo. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi mwenye kupenda humtii yule ampendaye. Kwa katika kumtii umpendaye ukafanya vile alivyoelekeza, pasi na kutazama upande wa radhi yake, wala pasi na kutazama upande wa adhabu na neema. Inatakiwa tufikie huko, lakini kikubwa mahaba, tujenge mahaba makubwa na Mtume, na tukiishi katika haya maisha, basi raghaba yetu kubwa iwe ni kutenda kile ambacho ameelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kimeelekezwa katika kitabu alichokuja nacho ambacho ni Qur'ani tukufu. Wallahi, kama tutafikia hivyo, basi sisi min alfaizin. Kwa mikusanyiko hii tunaokusanyika, yatakiwa iwe hasa ndiyo njia ya kutufikisha kwenye mahaba ya kweli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kutufikisha kwenye amali zile ambazo ndizo alizoishi nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama tunavyosema siku zote kwamba maana ya kupata suna ya Mtume ni kujipamba na tabia alizokuwa nazo. Kuna watu sasa hivi katika zama zetu, kutoka hapa nyuma nyuma tu kidogo, walichoelewa kwamba kujipamba na suna za Mtume ni kutofanya ambalo hakulifanya. Sasa mtu wa sunna, mimi mtu wa sunna, maana hafanyi ila alilofanya Mtume. Lakini kuna ambayo Mtume kayafanya na ni muhimu sana, hayo wala hana haja nayo. Sifa kubwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni ulaini wa tabia. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawli. Kwa rehma itokayo kwa Mwenyezi Mungu, Muhammad, umekuwa laini kwa hawa watu wako. Wewe kama ungelikuwa mwenye maneno mabaya, msusuavu wa moyo, wangelikimbia kutoka kando kando yako, wasingelikusogelea hao. Kwa moja katika tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ulaini wa tabia, maanake unyenyekevu. Na unyenyekevu unakusanya kila kitu. Mtu akiwa mnyenyekevu atakuwa mkarimu, mtu akiwa mnyenyekevu atakuwa na huruma, mtu akiwa mnyenyekevu atakuwa mpole, mtu akiwa mnyenyekevu atakuwa msikivu. Unyenyekevu ndio kila kitu, ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sasa mtu anayetaka hasa suna ya Mtume, moja katika mambo makubwa sana ya mfuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuhakikisha kwamba humkwazi mtu, humkeri mtu. Hiyo ndio sunna muhimu sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku hizi twakerana kwa kisingizio cha sunna, kwa kisingizio cha kuwatesa watu wa bid'a na kuwachukia watu wa bid'a. Kwani bid'a ni nini? Bid'a ni kila jambo linalokwenda kinyume na sheria. Sasa unaweza kuwa wewe ni mtu wa bid'a zaidi, Kuliko wale unaowaona ni watu wa bid'a. Mtu anaweza kuwa yeye ni mtu wa bid'a sana kuliko anayemuona yeye ni mwenzake ndio mtu wa bid'a. Sababu bid'a hasa ni mukhalafa, na mukhalafa uko katika kutenda kinyume na kile alichotenda Mtume. Mukhalafa sio kutenda asichotenda Mtume, ni vitu viwili tofauti. Kutenda asichotenda Mtume na kutenda kinyume na alivyotenda Mtume, haya ni mambo mawili tofauti. Ni mengi ambayo hakutenda Mtume, lakini salafu salih waliyatenda, ni mengi wala hatuna haja ya kuyataja hapa. Lakini hasa kile ambacho Mtume alikuwa hivi, wewe ukaenda kinyume chake, kama hivyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana la yuqabilu ahadan fi wajhihi bi shay'in yakrahu, Mtume alikuwa hamuelekei yoyote uso kwa uso kwa jambo analolichukia, maanake hamfanyii yoyote jambo analolichukia. Wewe ukimfanyia mtu jambo analolichukia, wewe ndio umefanya kinyume na alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kufanya hivyo ndio utakuwa umefanya bid'a. Ngaje wenzetu ukiwaambia hivyo anakuambia katika dini bid'a katika dini. Sasa hii kwani si dini? Dini ni kuishi vizuri, idkhalu sururi ala almuslim, ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, ndo dini.
Na hiyo kullu bid'ati yenyewe ni katika dini, kasema katika dini.
Kullu bid'atin dalala, hakutaja mambo ya dini, kasema tu inna ahsana alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Kwa sasa hapa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha.
Kitabu hadi.
Maana yake ni kwamba mwongozo wa Qur'ani, yani kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio bora ya mazungumzo, hakuna maneno bora kama hayo. Halafu mwongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nini? Khair alhadi. Halafu sasa muhdathatuha, vile vinavyokhalifiana na haya mambo mawili, hivyo ndio muhdathatu, vinavyokhalifiana na haya mambo, kinachokhalifiana na mwongozo. Na ndugu zangu, hivi mwongozo ni nini? Mwongozo ni maelekezo. Sasa hivi hapa mnaweza mkapewa mwongozo nyinyi kwamba katika labda kuliendea jambo fulani ufate hatua hizi na hizi na hizi, tutakuliendea jambo hilo. Zile hatua zile muhimu zile ndizo unazoelekezwa uzifanye zile, uzifuate ili ufikie hilo jambo. Lakini anayetoa mwongozo yeye anatoa mwongozo, si kwamba ndo anafanya kila, anamfanyia kila anayetaka kufika kwenye jambo lile, si ndio? Kwa sasa huu mwongozo huu umetuelekeza njia ya kwenda akhera, kwamba haya msifanye, haya maovu haya msifanye. Ukienda huko umekwenda kinyume na mwongozo, lakini haya kheri fanyeni. Wafalul khaira la'allakum tuflihun, tendeni kheri, ndio mwongozo wenyewe huo. Kwa katika mwongozo cha kuzingatia ni kutokhalifu mwongozo ulivyoelekeza, ndio cha kuzingatia. Sasa kama utazifuata zile hatua Ukazifanya kwa kiasi uwezavyo, na mwingine kazifuata zile hatua akazifanya kwa ubora zaidi. Je, yeah, tambua nani katika nyinyi amekhalifu mwongozo? Bora tu usende vile ambavyo mwongozo umekuambia kwamba usifanye. Sasa ndo huu mukhalafa, kwenda kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko ndio mukhalifu na ndiyo bidaa, kama mwenyewe alivyosema, man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu. Ona ameweka kaidi hapo, mwenyewe ma laisa minhu, mwenye kuzusha katika hii dini yetu ambalo si katika dini hii, maanake si katika ule mwongozo, wa huwa rad. Mafhum? Man ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu fahuwa maqbul. Na ndio man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di, mwenye kufuata, mwenye kuanzisha katika dini yetu hii jambo lililo zuri atapata malipo yake na malipo ya mwenye kulitenda baada yake. Ndio maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, tunajua kwamba kuna mukhalafa na kuna kufanya ambalo halikufanywa. Kufanya ambalo halikufanywa ni mengi yamefanywa na sahaba na salafu, lakini mukhalafa ndio sahaba na salaf walijitahidi sana kuepuka mukhalafa, na ndio na sisi tuepuke mukhalafa. Usifanye lile ambalo Mtume swalla sallama amelikataza au lilikuwa ni kinyume na tabia zake. Ukimkemea mwenzako mbele ya watu, basi ujue wewe umekwenda kinyume na maneno ya Mtume. Wewe kama ukenda mtu mzima ukawa hukumpa heshima yake, laisa minna man la yarham saghirana wa yuwakir kabirana, man lam yarham saghirana wa yuwakir kabirana, yule ambaye hamhurumii mdogo wetu akamheshimu mkubwa wetu, huyo laisa minna. Ujue wewe huko katika muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ujue wewe umefanya mukhalafa. Watu wazima lazima waheshimiwe. Sasa kama wewe kazi yako ni kuwashambulia watu wazima alafu unasema ni mtu wa sunna, wewe muongo, wewe si mtu wa sunna. Mtu wa sunna lazima waheshimu watu wazima. Mtu wa sunna lazima alinde, aangalie heshima za watu wengine, aangalie asiwakwaze watu wengine, awapendelee watu kile anachojipendelea yeye. Sasa sisi hasa ndo watu wa sunna tuliokuwa na tabia hizo, na kama bado hatujafikia hizo, basi tujipambe na tabia hizo, tutakuwa ni katika watu wa sunna wa hakika. Walkamalu lillah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.